Kuna ule usemi ambao tumezoea kusikia kwamba pesa haiwezi kanunua furaha, money can't buy happiness. Tumekuwa tukisikia sana hii sentesi kwa watu mbalimbali na vitu kama hivyo, au sio? Sasa kuna utafiti ambao umefanywa huko nchini Marekani ambao umebainisha kwamba pesa inaweza kukufanya uwe na furaha, kwamba money really can buy you happiness. Haijalishi kiasi gani cha pesa ambacho unacho, au sio? Pesa nyingi zozote zile zinaweza kukufanya kuwa na furaha sana. Sasa huu ni utafiti ambao umefanywa na Dr. Matthew Killingsworth ambaye yeye ni daktari wa kule University of Pennsylvania nchini Marekani, ambapo utafiti wake ulikuwa unaangalia uhusiano kati ya utajiri pamoja na furaha ama utulivu wa akili, well-being. Sasa utafiti huu aliufanya kwa kuangalia ripoti za muda ule ule, real time reports za watu ambao wanapitia maisha fulani, ambao ni watu wazima 33,391, na wote hawa walikuwa wameajiriwa. Kwa hiyo kwa wanaangalia namna gani ambavyo maisha yao yanakwenda. Katika kufanya utafiti wao, basi katika masaa ya kazi walikuwa wanawatumia message pale pale kupitia simu zao za kuwauliza how do you feel right now, unajisikiaje sasa hivi? Kwa hiyo wakawa wana monitor hawa watu ambao wanatumika katika research hii ama katika utafiti huu, wakawa wanawauliza maswali hayo wakati wanafanya kazi, unajisikiaje sasa hivi? Na wanasema kwamba majibu waliyopata ni kwamba well-being, ile hali ya kuwa vizuri, ilizidi kuongezeka kutokana na kiasi ambacho familia fulani inayo, au sio? Kutokana na jinsi ambavyo pesa hiyo familia inaingiza. Sasa wanasema japo sababu za uhusiano huo inawezekana hazifahamiki vizuri ni kitu gani ambacho kinafanya hivyo, lakini watafiti wanasema kwamba kuwa na pesa ya kutosha, kuwa na pesa nyingi inatengeneza namna fulani ya kumiliki maisha yetu ya kila siku ambayo inatufanya tuwe na furaha. Sasa hii inamaanisha kwamba unapokuwa na pesa una uwezo wa kutatua shida nyingi, au sio? Unaweza ukaishi vizuri, unaweza ukapata chakula kizuri, unaweza ukasomesha watoto wako vizuri kama ni mtu mzima, unaweza ukavaa vizuri. Kile ambacho nakihitaji, basic needs, unazipata pasipo shida. Sasa kwa kuwa na uwezo wa kumudu hizi gharama za maisha, ni wazi kwamba mtu anaweza akawa na furaha kwa sababu hiyo, inamwongezea furaha zaidi, au sio? Sidhani kama umaskini ni kitu ambacho kinatufanya tuwe tuna furaha. Sasa huo ni utafiti ambao umekuja baada ya watafiti wengine ambao wapo chuo kikuu cha Purdue, ambao wao walisema kwamba ili mtu ama sehemu nzuri ya mtu kuwa na furaha kwa maana ya utoshelezo wa maisha yake ni uwezo wa kuingiza walau mpaka dola 75,000 kwa mwaka, ambao ukigeuza kwa shilingi ya Tanzania ni kama milioni 173, alafu ukigawa kwa 12, miezi 12 unapata milioni 14. Kwamba hapo mtu anakuwa na kile ambacho kinaitwa ideal amount for emotional well-being, kuwa na kiwango cha kutosha kukufanya uwe na utoshelezo wa maisha. Na wakagundua pia kwamba kiasi cha dola 95,000 kwa mwaka, ambacho ukikipigia hesabu hapa kwa shilingi ya Tanzania ukigawia kwa current exchange rate 2000 labda na 310, unapata milioni 219 kwa mwaka, afu ukigawa kwa 12 inakuwa ni shilingi milioni 18 kwa mwezi. Kwamba hiki ndio kiasi ambacho kinawafanya watu wahisi kwamba wamefanikiwa katika maisha, kwamba was the point at which people felt that they were achieving success in their lives, kwamba mtu akiingiza kiasi hicho cha fedha kwa mwaka ndo anaona kwamba amefanikiwa, na hii ni sawasawa na shilingi milioni 18 kila mwezi. Sasa ni watu wangapi ambao katika nchi zetu hizi wenye uwezo wa kuingiza kiasi hicho cha fedha? Nadhani pia kinaendana na uhalisia wa maisha. Maisha ya Ulaya na maisha ya Afrika yako tofauti sana. Kwa hiyo nadhani kama kukifanyika pia utafiti wa hapa Tanzania au wa Afrika na tukahusisha pia sisi wenyewe kwamba ni kiasi gani ambacho ukikipata kwa mwezi unahisi kwamba umefanikiwa. Labda nikuulize wewe mwana SNS, ni kiasi gani ambacho ukikipata kwa mwezi unahisi kwamba umefanikiwa katika maisha?
Na kwa mwaka labda uingize kiasi gani? Sisi mara nyingi huwa tuna calculate income yetu kutokana na kile tunachokipata kwa mwezi, kutokana na mshahara ambao tunapata na vitu kama hivyo. Wenzetu mshahara huwa wanai rank kwa mwaka, kwamba kwa mwaka ameingiza kiasi fulani cha fedha, lakini sisi tuna calculate zaidi kwa mwezi, mshahara wako ama kipato chako kwa mwezi ni kiasi gani. Kwa hiyo pengine kwao inaweza ikawa ni milioni 18 kwa mwezi ndio wanahisi utoshelezi wa kwamba well, I'm happy now, ninapata pesa, naweza kumudu gharama mbalimbali. Lakini wewe vipi, ni kiwango gani cha pesa ambacho ukipewa utahisi kwamba well, sasa hivi nahisi kufanikiwa? Hebu niambie katika sehemu hiyo ya comment. Na je, wewe unaamini kitu gani? Unahisi kwamba pesa inaweza ikanunua furaha ama haiwezi? Nataka nisikie katika sehemu ya comment mtazamo wako ni upi.